Peter Shalulile, ukitaja miongoni mwa washambuliaji bora kwenye bara la Afrika, Peter Shalulile utamtaja. Achana itikadi za Simba na Yanga, lakini bado Shalulile atabaki kwenye ubora wake, na hii ndio kwa sababu maalum ya Simba Sports Club kumhitaji Peter Shalulile. Hakuna hata mtu yoyote wa Simba ambaye ataweza kukanusha kwamba walikuwa wanamhitaji Peter Shalulile. Nina ushahidi kwamba wapo baadhi ya wanasimba walikuwa wanamhitaji zaidi Shalulile kuliko mchezaji mwingine, lakini legends ya Simba mnaijua, ukubwa wa Simba mnaujua, na ubora wa Simba mnaujua. Sio ajabu Simba kumtaka Shalulile, sababu Shalulile ni miongoni mwa wachezaji bora kwenye bara la Afrika. Ni mchezaji ambaye amecheza zaidi ya misimu mitano kwenye CAF Champions League na amefanya vizuri. Ngwale, kama nilivyosema, ukiwa na furaha na ukiwa na huzuni huwezi kuzungumza mambo mengi, lakini usajili wa Shalulile ndani ya Yanga umenifikirisha. Umenifikirisha.
Kwa nini umekufikirisha? Hapo tuanzie hapo.
Umenifikirisha.
Kwa nini bwana Dossa? Dossa ni mwanamichezo, watu wanataka kufahamu mengi kutoka kwako.
Mimi kweli mwanamichezo na napenda michezo na naifuatilia michezo. Yanga wanahitaji nini? Yanga juzi wamemsajili Ture, si ndio? Na ni mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la Shalulile. Yanga wanaye Depu, Yanga wanaye Muhando, Mihambo. Yanga wanahitaji nini? Wana Mzize. Sasa tukisema Yanga wanatengeneza project yenye positive na negative, tutakuwa tunakosea? Huwezi ukaboresha bila kuua. Leo Shalulile anakuja ni mchezaji mzuri ndani ya Yanga, lakini vipi kuhusu hatima ya Mzize? Vipi kuhusu Mihambo? Ni usajili mzuri, ni usajili wa kimkakati, ni usajili ambao kwa uzoefu wake Peter Shalulile anaweza kwenda kuisaidia sana Yanga kwenye CAF Champions League.
Hapo hapo kwa uzoefu wake anakwenda kuwasaidia Yanga. Tuangalie takwimu za Peter Shalulile. Wengi wanasema Yanga hapo wamekurupuka. Takwimu zake si nzuri. Msimu uliopita amefunga mabao matatu tu. Eji yake imekwenda. Hili tunalizungumza vipi Dossa? Yanga ni kweli walikurupuka kwa Peter Shalulile? Kulingana na eji na takwimu msimu uliopita mabao matatu. Limekaaje hili?
Shalulile miaka 32, lakini tuangalie ubora wake, tuangalie rekodi zake, tuangalie performance yake. Wapo wachezaji kwenye ligi yetu hapa hapa wana miaka 35, lakini wapo wachezaji duniani wana miaka zaidi ya 41 na wanafanya vizuri. Mimi hiyo hoja ya kusema Yanga amekurupuka nitaachana nayo, lakini hoja yangu mimi ni kwenda kuitengeneza. Lengo la Yanga kumleta Shalulile ni nini?
Ni lipi?
Ni kuchukua ubingwa wa CAF Champions League au ni kuvuka hatua ya makundi kwenda robo finali? Ngwale, usajili huu kama Yanga tukishindwa kwenda robo finali, kama Yanga tukishindwa kuchukua ubingwa tena wa ligi kuu msimu huu, viongozi wanapaswa kujiuzulu. Viongozi wanapaswa kujiuzulu.
Wewe unaamini nini labda kwenye huu usajili?
Gharama ya Shalulile ni kubwa, mshahara wake ni mkubwa. Maana yake ni lazima kufikisha kwenye nchi ambayo kama wananchi tunaitarajia. Ipi? Nusu fainali ya CAF Champions League. Ipi? Robo fainali ya CAF Champions League. Vinginevyo hakuna mtu atakayemuelewa nani.
Yes.
Vinginevyo hakuna mtu atakayemuelewa Shalulile. So mimi siamini kama unamleta Shalulile kwa ajili ya kuwafunga Coast. No.
Leo ukitaja jina la Shalulile unataja mashindano ya CAF Champions League. Ndio maana nikasema ikitokea, hatuombi, ikitokea tumeshindwa kwenda, viongozi wanapaswa kujiuzulu. Gharama kubwa
1 billion na point 9.
1 billion point 8 ni usajili wa kwenda kuchukua mchezaji Ulaya huko. Ni usajili wa kwenda kuchukua wachezaji zaidi ya watano na wakakuofa vitu vikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze uongozi kwa mchezaji mwenye historia nzuri kwenye bara la Afrika, lakini mchezaji ambaye kama tukishindwa kwenda hatua ya robo finali, yeye pamoja na nani itakuwa hakuna haja kuwa nao, baki kwenye ubora wake. Na hii ndio kwa sababu maalum ya Simba Sports Club kumhitaji Peter Shalulile. Hakuna hata mtu yoyote wa Simba ambaye ataweza kukanusha kwamba walikuwa wanamhitaji Peter Shalulile. Nina ushahidi kwamba wapo baadhi ya wanasimba walikuwa wanamhitaji zaidi Shalulile kuliko mchezaji mwingine. Lakini legends ya Simba mnaijua, ukubwa wa Simba mnaujua, na ubora wa Simba mnaujua. Sio ajabu Simba kumtaka Shalulile, sababu Shalulile ni miongoni mwa wachezaji bora kwenye bara la Afrika. Ni mchezaji ambaye amecheza zaidi ya misimu mitano kwenye CAF Champions League na amefanya vizuri. Ngwale, kama nilivyosema, ukiwa na furaha na ukiwa na huzuni huwezi kuzungumza mambo mengi, lakini usajili wa Shalulile ndani ya Yanga umenifikirisha. Umenifikirisha.
Kwa nini umekufikirisha? Hapo tuanzie hapo.
Umenifikirisha.
Kwa nini bwana Dossa?
Dossa ni mwanamichezo, watu wanataka kufahamu mengi kutoka kwako.
Mimi kweli mwanamichezo na napenda michezo na naifuatilia michezo. Yanga wanahitaji nini? Yanga juzi wamemsajili Ture, si ndio? Na ni mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la Shalulile. Yanga wanaye Depu, Yanga wanaye Muhando, Mihambo. Yanga wanahitaji nini? Wana Mzize. Sasa tukisema Yanga wanatengeneza project yenye positive na negative, tutakuwa tunakosea? Huwezi ukaboresha bila kuua. Leo Shalulile anakuja ni mchezaji mzuri ndani ya Yanga, lakini vipi kuhusu hatima ya Mzize? Vipi kuhusu Mihambo? Ni usajili mzuri, ni usajili wa kimkakati, ni usajili ambao kwa uzoefu wake Peter Shalulile anaweza kwenda kuisaidia sana Yanga kwenye CAF Champions League.
Hapo hapo kwa uzoefu wake anakwenda kuwasaidia Yanga. Tuangalie takwimu za Peter Shalulile. Wengi wanasema Yanga hapo wamekurupuka. Takwimu zake si nzuri.